Nilivyokueleza, nimekuita hapa, nina jambo na wewe kubwa sana. Umeoa sasa, umekuwa na kama hujajua kama umekuwa sasa, kuanzia leo mimi babako nakwambia umekuwa. Maisha sasa ya kurandaranda kutegemea chakula cha nyumbani sasa hivi kinaisha. Natakiwa ufikirie sana kwamba familia yako utaiendeshaje. Kikubwa zaidi ambacho sasa ninacho mimi kichwani mwangu nikuita wewe ili nikuagize ukafikirie nini cha kufanya, biashara gani unayoweza ukaifanya wewe na ukaipenda ili kuletea matunda. Niko tayari kukupa mtaji. Mke wangu,
Be.
nimewaza hivyo. Sijui wazo langu ni baya.
Yaani mume wangu uko sawa. Frank, haya ni maisha.
Naam mama.
Ukicheza kwenye ujana huu, uzeeni utaomba. Kwa hiyo kuja kufikiria hivyo baba yako, ina maana tumeingia kwa kina tukaangalia maisha ya kesho. Inabidi ujitahidi upambane na maisha. Frank, acha mchezo, ni maisha. Sisi kutuona hivi tumepambana na baba yako. Kwa hiyo tunahitaji na wewe upambane hivyo.
Sawa. Baba na mama, niseme tu kwamba asante kwa ujumla wazazi wangu kwa kuliona hili kwamba na mimi nimekuwa ni mtu mzima, na mimi ninatakiwa niwe na maisha yangu. Nashukuru sana kwa kuliona hili. Lakini pia baba, kama unavyojua, mimi masuala ya biashara kwa kweli sio mzoefu sana. Kwa hiyo ningelipenda basi sasa baba na mama, mnipe angalau basi kwa muda kidogo na mimi nikae nifanye utafiti huko kwamba nigundue ni nini ambacho naweza nikafanya nini nikafanya biashara kama biashara gani ambayo naweza nikaifanya. Kwa hiyo kidogo niwaombe nipe kwa muda hata ka wiki kamoja hivi.
Sawa. Sasa kilichobaki ni kwako, na kumbuka sisi ni watu wa safari.
Haina shida.
Unaona, muda wote tunaondoka pale tunaenda, lakini pia ni pesa hizi leo ninazo, nikienda hivi nakuta kuna mzigo mkubwa, naweza nikachukua mzigo, pesa ikaisha.
Sawa mzee. Sawa.
Kwa hiyo jitahidi, tumia muda mfupi uniletee majibu kabla sijaenda safari yangu, basi niwe nimeshapata mrejesho.
Sawa baba. Mimi nashukuru, mimi baba niko nje.
Sawa.
Aya.
Jipange Frank.
Aya mama.
Vipi, mbona leo unaonekana una raha sana vipi?
Hey. Kweli furaha ninayo. Lakini hii furaha mimi nimeona niwashirikishe washikaji zangu. Sawa. Musa bwana, leo mzee mimi kaniita. Nilikuwa nimetulia ghetto, nikashangaa Frank unaitwa, nikauliza na nani? Baba anakuita. Nikafikiria, nimeyakoroga. Basi nikaenda sasa kwa hekima na busara. Mtoto mtulivu kwa watoto. Nilipofika kwa Salamu Jaga ile mzee anaga papara nyingi.
Anaga mbambamba.
Anaga kabisa hizo. Kaambia bwana mwanangu kaa hapa. Nikakaa. Nikamsikiliza basi kwa makini. Franki, najua umeshakuwa sijui ni mtu mzima, umeshajitambua, una familia, una mke. Samani, kame nani aka samani. Unaona, una familia, una mke. Nikamwambia ni kweli baba, mimi nimeshakuwa ni mtu mzima. Kanambia sasa mwanangu, tafuta kazi ya kufanya. Halafu mimi nikupe mtaji. Wow. Unajua mpaka mimi mwenyewe nilishangaa.
Wangu umetisha hiyo. Sijasikia vizuri kwamba
Yaani kasema mwenyewe kwa mdomo wake na bila kushinikizwa na mtu kwamba tafuta kazi ya kufanya nikupe mtaji. Furahia kuzidi kitu.
mwanangu hilo zali.
Sasa mimi nikasema kwamba mimi hii habari ni lazima nikaonane kwanza na ndugu zangu, tuliweke mezani tuidadavue.
Ah, kuna dadeki. Mwanangu hii hapa bahati mwanangu imekuangukia.
Kabisa.
Sawa.
Sawa.
Ile cha kufanya hapo. Mimi niseme kitu kimoja tu mwanangu, umeupiga mwingi. Yaani umetisha kinyamanyama mwanangu. Respect kwa mzee. Unajua ni wazee wachache sana ambao wanafikiria kitu kama hicho kwa watoto. Si. Sema nini? Usimwangushe mzee.
Ndugu zangu, mimi nimekuja kabisa kwa ustaarabu na kufika nikawaambia hii issue mimi nimejua kama iko serious.
Na unatuamini.
Hebu nisaidieni sasa mawazo. Baada ya kunyaka mpunga nifanye biashara gani au nifanye nini ili kusudi ni kukuza kamtaji?
Frank, nikwambie kitu. Najua wewe umesema kwamba baba yako amekwambia utafute kazi akupatie ya kufanya akupatie pesa, sio?
Yapo
Akupe mtaji yani.
Akupe mtaji, sio? Unajua ukiwa na pesa unaweza ukafanya kazi yote ile. Kikubwa kwanza yaani uone uhakika wa nini wa hiyo hela aliyokuambia mzee. Kikubwa mpunga kwanza, yani mpunga uwe meza, uone kabisa mezani mzee kakupa huo kaweka mfukoni kwako.
Uhakika. Point. Naongezea hapo. Mwanangu Frank, unajua kwanza mzee kuja kufikia kuzungumza kitu kama hicho, cha kwanza kwanza amekuamini.
kabisa.
Baada ya kukuamini, sasa nahitaji kuona wewe sasa uwezo wako wa kuperform juu ya mtaji huo. Lakini sasa biashara ni nyingi sana hapa mjini mwanangu, unaweza kufanya biashara yoyote. Sisi tuko pamoja na wewe.
Sawa.
Kwa hiyo hamna kitu kitaharibika juu ya huo mtaji. Yaani maana akikupa mtaji, mbona tutakupa tu mambo mengi ya kufanya mwanangu, kazi ni nyingi, tutakupa mawazo nini, kila kitu, mbona utafanya, mambo yataenda. Sema usitusahau mwanangu.
Hapana, siwezi kuwasahau.
Usitukandie.
Hapana, hapana.
Usituteme mwanangu.
Hamna, mimi sina tabia mwanangu.
Tumetoka mbali.
Kabisa yani.
Oa,
Franki,
Eh bwana.
oa. Kapata zali mwanetu.
jamani, natamani ingelikuwa mimi.
Si.
Umeanza. Unajua kule sasa hivi Kamaza kalichombeza kitu mwanangu, sijui wachindana makundi makundi. Naomba niwahi ili kusudi niangalie nafasi nikaipoteza hii.
Mimi nikwambia mwanangu, mimi nimeenjoy kinyama mwanangu.
Franki, umetisha babu.
Au sio?
Umetisha sana.
Nina machache ya kuongea na wewe kama jinsi ulivyoniagiza
Karibu.
kuhusiana na ile habari ya kutafuta kazi ya kufanya. Nimezunguka zunguka, lakini hatimaye nimepata cha kufanya.
Sawa.
Mimi mzee wangu nimeona kwamba ni nzuri sana kama nitafanya biashara ya dagaa.
Sawa.
Japo sina experience nayo, lakini kuna watu ambao wanaifanya, ina maana kwamba ni wazoefu wa hiyo kazi. Kwa hiyo nimekutana nao, wamenielekeza baadhi ya vitu, lakini pili kizuri na cha mno, ameniambia kwamba atanitafutia mpaka masoko wanapouza na namna ya kuandaa mzigo na kusafirisha. Ina maana kwamba tutakuwa naye bega kwa bega, tutashirikiana. Kwa hiyo mimi nahisi mzee, ndio hiyo biashara nimeipenda, naweza kuifanya.
Sawa.
Ndio hivyo mzee wangu.
Nashukuru.
Sawa.
Nitegemea utanipa majibu ya kwamba sasa mimi nimekuja, unipe tu hiyo hela nikale nyumbani na familia. Lakini basi nikupongeze kwa mawazo mazuri. Biashara ya dagaa ni kuondolee wasiwasi, ni biashara nzuri sana. Inasemea nzuri kwa sababu mimi nimeifanya kwa muda mrefu. Baadaye ndo nikamshirikisha mama yako, naye akaingia kwenye hiyo biashara. Na mpaka sasa ndo mama yako ndo anaendesha biashara ya dagaa kama ulikuwa hujui. Biashara ya dagaa inalipa ukiwa na mtaji mzuri. Lakini jitahidi sana sana kuzingatia sheria na kanuni za biashara. Biashara yoyote inahitaji uwe na leseni.
Sawa.
Bila leseni watakusumbua sana mjini. Lakini kama utakuwa na leseni, hayakosi ya njiani, havikosi visiki. Utakumbana na visiki vidogo vidogo, watu wanahitaji hela ya maji ya nini. Usiwe ngangari. Unaona, wape 2,000, elfu ngapi, na pale utakuwa unatengeneza njia. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo.
Sawa.
Nikupongeze kwa hilo. Biashara hiyo ni nzuri. Niombe tu kwa sababu natarajia kukupa mtaji mzuri tu. Sasa ujitahidi na angalia sana. Sasa unaenda kuingia kwenye ulimwengu wa pesa, utakuwa na marafiki wengi, lakini wengi wao pia watakukimbia mapema. Marafiki utakao kuwa nao, kuna wale watakao kuombea biashara yako ikue, lakini.
Lakini kuna wale ambao watakuombea biashara yako ididimie. Ndio maana atakuja mtu kukopa hela, lakini kulipa inakuwa ni shida. Sasa angalia sana, kabla haijazaa, niombe sana uepuke marafiki wao, watakupotezea malengo yako, na kesho na kesho kutwa utaogopa kuja kwangu kuniomba. Sijui unanisikia?
Nimekuelewa baba.
Sasa uyazingatie.
Sawa mzee wangu. Mimi mzee nikuahidi kitu kimoja, japo wameniambia kuna kaugumu fulani, lakini mimi najua kila kazi mwanzo waga ni mgumu.
Sawa, ni kweli.
Changamoto lazima ziwepo.
Lakini tahadhari pia kwamba ndo kidogo wamekushauri na biashara hiyo, angalia sana usije ukawafanya sasa ndo akawa miungu wako. Watakuja watakulilia nini na nini, wewe sasa kwa sababu wamekuwezesha pia kupata akili ya biashara hiyo, wanakuomba chochote wanakupa. Kumbuka unapompa mtu huyo umempunguza, ukimdai deni huyo tayari amepungua, mawasiliano na yeye yamepungua, atajiingua. Kwa hiyo ukikopesha kopesha sana pesa hizi utapoteza marafiki mwanangu. Tunakupa pesa kwa ajili ya biashara. Njiani kuna misukosuko mingi, lakini ukibahatisha ina faida. Kwa hiyo nimeipenda na nitakupa mtaji. Nampa Mama Frank, nampa mtaji wa milioni 10.
Mpe. Mpe.
Sasa jitahidi uizalishe, usije ukawa kama wale walio kwenye Biblia walipewa talanta, mwingine 5, mwingine 1. Sasa wa moja akahofu kwamba ataenda ataitumia vibaya, akaenda akaichimbia. Mwingine akaenda kuzalisha. Alivyorudi kuja kukusanya talanta zake, huyu akakuta imezaa na huyu akakuta ni ile ile moja. Sasa usiwe kama huyo. Baada ya muda fulani uwe na mtaji mkubwa hata wa milioni 70, milioni 100. Au unasemaje? Au ni ndogo au kubwa?
Hapana baba. Kwanza mimi niseme kwamba asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Mimi niwashukuru wazazi wangu, lakini pia baba kwa kunipa hiyo pesa. Lakini pia mimi nikuahidi kitu kimoja mzee wangu, kwamba pesa nitaizalisha na nitafanya kadri ya juu chini ya uwezo wangu. Kama nimevumilia shule, mimi naamini biashara hizi kunishinda.
Kweli?
Lakini baba, sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi niwaombe sasa mtakaposafiri. Hivi ni kesho mnaenda baba?
Tunaondoka kesho.
Mchana.
Tunaondoka kesho mchana au jioni.
Aha. Basi niseme kwamba kwa sababu wote tutakuwa tupo, lakini wewe na mimi nilikuwa nimetoka kwa sababu ya kwenda kufuatilia hii shughuli niliyokuambia baba.
Sawa.
Lakini kama mtabahatika kwenda, basi Mungu awatangulie mfike salama mama. Eti mama.
Amina. Mbaki salama, tutawakuteni.
Sawa. Sawa baba. Haya.
Nimeamua kukabidhi lile duka la Mganza na wewe usimamie.
Thank you, mami. Thank you.
Wow.
Daddy, thank you, sir.
Na Kiingereza kimepatikana. Asante.
Lile duka ulisimamie wewe kama wewe. Unanielewa? Angalau sio ile kuzurura zurura mara kwa jirani mara wapi, na wewe ukae, sio kwamba utumie sasa nimepewa la kwangu sijui nini. Wakati mwingine ndo matumizi ya familia.
Ni kweli.
Naomba mjitahidi jamani.
Tutajitahidi mama, toa wasiwasi.
Hapo sawa.
Yeah.
Mimi mama sijui niseme nini. Da, kwa kweli hii imekuwa kwetu kama vile surprise. Kwa Kwa kweli mimi wazazi wangu nashukuru sana. Kwa kweli Mungu amenijalia kuwa na wazazi wema. Asanteni sana.
Haya.
Lakini kwa leo tumpe 150,000 kwa ajili ya matumizi yake.
Kweli kweli. Frank, tulia mwanangu.
Naam mama. Sawa.
Tulia ufanye biashara.
Ni kweli mama, labda tu mimi niwaondoe hofu kwamba japo sijawahi kufanya biashara, lakini kwenye hii biashara nina mwenyeji ambaye atakuwa ananiongoza masoko na namna mpaka ya kuandaa mzigo na kuusafirisha pia.
Hapo sawa.
Mama.
Hapo sawa Frank.
Sawa, jitahidi, hizi ni hela.
Sawa.
Mbona niangalia sana?
Ah, mpe.
Mpe basi wewe naye, sije ukasema mimi tu ndo nilimpa ikawa ni
Frank.
Naam mama.
matusi.
Ili ya matumizi.
Sawa. Shukrani sana mama.
Tulie kwa sababu matumizi ya nyumbani, vitu ndani uweke nini ili muendelee kuishi kwa amani.
Sawa mama.
Ujiandae. Likizo imeisha hivyo. Jamani mama. Bado. Mama nini tena?
Bado nini?
Baba bado wiki moja.
Ulitudanganya tarehe za kufungua shule
Hapana.
au unaona nataka nikupe mtaji?
Ndio baba, hata nifanye.
Acha wewe.
Musa, mwanangu nilikuwa siamini. Mzee kanipa.
Wewe.
Yaani kanipa kabisa tena bila longolongo.
Kupatia shilingi ngapi mzee?
Kumaanisha dili limetiki.
Yaani safi kabisa.
Ahadi ya mzee ime clear.
Imekamilika.
Yaani mwanangu
Kwa kweli mzee hapa amejikakamua, amenipa milioni 2.
mwanangu nikaa safari yako. Yangu mimi nadhani hii ni habari njema kabisa.
Kabisa.
Lakini sasa ndugu yangu mimi nilikuwa na jambo la kukwambia. Unajua tangu ile siku ulizungumza, nilifikiria kabisa kwamba ndugu yako akishapata ile pesa atatusaidia hata sisi. Mimi bado nilikuwa naomba unikopeshe shilingi milioni 3 tu. Ila mimi nirudishe kwenye kamtaji kangu hapo, alafu baada ya siku 30 nairudisha, nisaidie ndugu yangu kwenye hilo.
Nikukumbushe Frank, na mimi ukinipatia milioni hizi milioni 2 tu zinanitosha. Na mimi nifanye mambo yangu.
Sasa unamkumbusha unamkopa?
So umesema kwamba unamkopa, kwa maana mimi namkumbusha.
Basi sio malumbano. Sio malumbano.
Kwa mwanangu mimi nakuomba sana ndugu yangu. Maana ndugu yangu
Musa, mbali sana huko ndugu yangu, mbali sana.
rafiki mwanangu.
Hata kama
Kweli kabisa.
Nisaidie ndugu yangu, ila mimi nidundulize kitu fulani.
Sasa sikia, sikiliza niwaambie. Musa, Amos, hii pesa na mimi nimepewa ya mtaji.
Kweli kabisa unachosema.
Sasa mzee akija kusikia kwamba amenipa mtaji alafu sijafanya mtaji, yani sijaanza kufanya biashara au nimeikopesha, atajisikia vibaya sana.
Kweli.
Sasa unamwambia?
Kweli. Au usimwambie, yaani siri ya watu hawa
Unamwambia?
Watatu.
watatu tu.
Basi.
Mimi na Musa na wewe Frank.
Ngoja nikwambie. Sisi ni marafiki. Sisi ni marafiki.
Sasa ndugu zangu, mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi pesa nitawapa.
Wa! Mwanetu wa damu.
Yaani hapo sawa? Frank. Sitakusahau jamaa.
Sasa.
Oh, si unajua furaha mnamzuka. Unajua ndugu yangu hiyo hela milioni 2.
Nitakuja nyumbani au nitawapigia simu nije wapi? Nyumbani. Lakini hapana, kuja nyumbani sawa. Nitawapigia simu.
Hiyo simu hiyo.
Sawa sawa. Eh bwana, Simba bwana, Simba ni mechi kubwa sana.
Ah, wewe unazungumzia nini? Yanga Simba imepiga mtu tatu.
Bado tuko kwenye Yanga.
Njoo kaa hapa.
Naam.
Frenki, wewe si ndio uliniambia unataka kuoa?
Kwani mama kuna tatizo?
Ehe, huyu mwanamke umemletea nani humu ndani? Mwanamke wako anaanza kulalamika, hapati haki yake ya ndoa. Upo tu kama mzigo ndani. Mwanamke anapambania ndoa yake. Yaani wewe baadaye usikie anatoka na wanaume wengine ndo macho ya kutoke kama shetani anatoka kuoga. Frenki, hao vijana wenzako hao sijui wamezaliwa na nani na sitaki nijue. Frenki, badilika. Mama nini? Unataka kuniambia nini Frenki? Wanawake wenzangu wana wajukuu. Kisimama pale mjukuu, kikanyaga pale mjukuu. Wewe upo tu kama gari bovu.
Lakini mama,
Mama nini? Unataka kunieleza wewe? Utanieleza nini?
basi samahani.
Frenki, ondoka hapa.
Mama.
Wow, Frenki.
Wow.
Habari za siku.
Ase nzuri za masiku.
Nzuri, umepotea.
Kwema lakini. Kawaida tu, unajua changamoto za maisha.
Wapi sasa?
Niko hapa na nataka nipeleke wife na masiku vipi?
Uonekani?
Ni kwa sababu tu ya ubizi wa hapa na pale, si unajua.
Sio kivile bwana.
Hapana, harakati tu.
Oh, huyu ndo wifi?
Ya, ndo yeye.
Sasa, basi poa.
Nini kinaendelea mama?
Mke wangu.
Nini kinaendelea mama?
Mke wangu. Sasa ni watu tu tumekutana nao hapa, lakini kinaendelea. Ndio nini sasa? Eh? Twende bwana, mke wangu, achana naye.
Yaani nikutane hapa tu na mtu ananiangalia kwa dharau kunifanya na kuondoka.
Mke wangu.
Si ndio unanifanya mimi ni mjinga eh?
Lakini mke wangu sio sehemu husika, twende kuongelea nyumbani mama. Eh?
Hayaongeleki nyumbani.
Sio sisi unaona kwa nini tatizo? Mke wangu sio lakini unajisikia ovyo. Basi taratibu sasa. Sasa sira huko unaumwa, wapi na wapi mke wangu bwana na wewe. Pole sana mke wangu. Basi pole mama, usijali utapona.
Karibu. Yes, karibu. Karibu kiti. Karibuni.
Habari yako mama?
Salama kwema.
Kwema.
Habari za mtoto?
Si nzuri.
Karibuni.
Asante. Dokta, nimemleta mke wangu hapa kidogo kiafya hayuko sawa.
Sawa.
Anasumbuliwa na tumbo. Sasa nimeona si vyema kuendelea kukaa naye nyumbani. Kwa hiyo nimeona nimlete aje achukue vipimo.
Sawa.
Pia na ushauri na pengine ikihitajika.
Tumbo hilo lina muda gani?
Lina kama wiki 3 hivi. Ndio.
Sawa. Katika labda hali nyingine, labda kutapika, labda mwili kuchoka, hivyo vyote huvioni? Au
Vyote navipata.
sawa.
Ndio, kutapika na tapika. Hali yangu sio nzuri kiukweli dokta. Nakuwa najisikia tumbo linauma na kusikia kizunguzungu mara kwa mara.
Au pengine una mimba?
Sijui.
Ya, siwezi jua.
Labda unapopata shida kama hiyo, cha kwanza hata wewe mke wako unapokuambia kwamba labda anaumwa anajisikia hiki, cha kwanza ni kuwahi. Sasa hivi amesema ni wiki 3. Kama ni ugonjwa haujashamiri.
Ni kweli dokta. Ni kweli.
Sasa tusiende mbali. Sasa ngoja tuchukue vipimo.
Sawa.
Nimpime afu tuone nini kinamsumbua. Alafu baadaye majibu nitawapeni.
Basi. Basi.
Sawa. Basi kidogo. Haya, tusikilizane. Kuna mtu anaitwa Laina Ikokoro, yuko wapi?
Huyu hapa.
Njoo hapa, uje na mume wako. Nishe majibu, si ndio?
Sawa.
Nimefanya vipimo vyote kama nilivyoagiza umemaliza. Umesema ni mke wako. Nimefanya vipimo vyote. Nimefanya pressure, nimeangalia pressure lakini nikaona una pressure yote ambayo ipo juu. Upo normal, yani upo kawaida. Nimefanya nani kuangalia UTI, amiba, lakini naona uko vizuri. Labda tu kile ambacho nimekipata na ni kitu chema kwenu pia. Na ni kizuri. Mke wako huyu ni mjamzito. Kwa hiyo sasa hapo ndio huwa ni patamu.
Dokta, kweli?
Mimi ndio nakwambia huyu ni mjamzito mke wako. Sasa kidogo niseme wow. Sasa hayo mengine yote mtaenda fly huko.
Sawa dokta.
Unajua leo mtachinja hata ng'ombe. Inawezekana hata punda mnakula huko. Maana si wengine wanachinjaga punda. Sasa kinachofuata hapa mimi nawapeni kama ushauri.
Ndio. Sawa dokta.
Sasa hivi huyu ni mjamzito.
Sawa.
Kinachotakiwa zingatie nini? Kliniki. Na kliniki ndio kila, yani ndio kila kitu. Si unajua mtu akishajifungulia huko kwa mfano nyumbani kuna changamoto pia ambazo atazipata.
Sawa dokta.
Sasa kinachotakiwa huyu, kinachotakiwa apewe nini? Apewe mahitaji ya msingi yanayostahili. Nikimaanisha hata kwenye lishe, huyu anatakiwa ala ashibe. Anatakiwa asiwe na pressure. Mawazo wewe, msongo wa mawazo unamfanya, yani unamfanya anakuwa na stress kila wakati.
Sawa. Dokta, mimi nikuahidi kwamba mimi mke wangu nitampa furaha wakati wote kabisa.
Sawa. Usiseme tu lakini baadaye tena iwe mambo moto moto huko. Kinachotakiwa kuzingatia, zingatia na mlo pia.
Sawa.
Ale kwa wakati na ikiwezekana, yani sio ikiwezekana, matunda atumie sana.
Sawa dokta. Shukuru sana.
Sawa, nashukuru pia. Lakini cha mwisho huyu azingatie sana kliniki.
Shukrani sana.
Kliniki ndio kila kitu.
Haina shida. Haina shida.
Sawa. Haya, sawa, kazi njema. Natakia majukumu. Haya. Twende huko mpaka.
Biashara na experience yake, yani inaenda vipi? Kwa mfano unaponunua hapa, mimi nakuonaga tunanunua. Sasa sijajua unanunuaga afu hizo dagaa unamaliza unazitupa wapi? Mbona mimi kidogo nilitaka nijue unakozipelekaga, au pengine tuungane tuanze kufanya hiyo biashara, huenda na mimi nikafanikiwa, yani kitu kama hicho.
Lakini utaweza kweli?
Kuweza nitaweza kama nilivyosema hapo awali. Kuweza kama nikiwa na mwenyeji nitaweza. Lakini kwangu mimi tu mwenyewe siwezi. Lakini kama nitakuwa na wewe basi naweza nikafanya na nikaweza.
Watu wengi hupigia hesabu za faida tu, wanasahau kuwa katika biashara kuna hasara pia. Lakini kwa kuwa umeamua kuingia katika hii biashara, nitakushika mkono. Fundisha jinsi ya uandaaji wa mzigo na namna ya usafirishaji wa mzigo. Lakini pia nitakutafutia wateja wa awali.
Sawa. Mimi niseme kwamba nitashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu kama utaamua kweli kunishika itakuwa ni habari nzuri sana kwangu.
Mimi nafikiri labda sasa tuachane na hayo, tuangalie sasa tuna namna kama tutakavyoanza biashara.
Kwa umeona haitoshi mpaka unaniletea mawala zako dukani kwangu, si ndio?
Lakini mke wangu, mbona unakuwa hivi? Yaani hata salamu hamna, ndio kufika tu nafikia kwenye maneno, haumjui huyu ni nani, ametoka wapi na anafanya nini hapa.
Nitafikiria vipi yani? Yani nilivyowakuta mmekaa hivyo, mmegusana gusana hivyo, mapaja yako karibu karibu, nijue yani kama tu ni mteja, nitajua vipi?
Mke wangu, kuwa na heshima basi muda mwingine. Eh? Lakini kwa nini unakuwa hivi?
Wewe ndo ulitakiwa uwe na heshima. Nakuuliza wewe. Hakuna cha kusubiri.
Hebu tulia. Hebu tulia basi. Mbona unakuwa mkorofi kiasi hiki? Mbona unakuwa hivi?
Niache, niachie.
Ah.
Hebu niache kwanza.
Mbona wewe sio mstaarabu kiasi hiki?
Yes, jiheshimu sana we mama. Nini kwani na wewe?
Hivi mwanamke una tabia gani lakini eh?
Nina tabia gani ipi?
Yaani unakuta tu mtu kakaa hapa tayari ameshakuwa ni hawala hivi na maana
Wewe ndo una tabia mbaya. Ni kwa nini uwalete mawala zako hapa dukani kwangu?
nisikilize. Nisikilize wewe mwanamke.
Nikusikilize kitu gani?
Usinipande kichwani nitakuchabanga makofi.
Subutu, subutu, ukinigusa tu nabamiza hapa tumbo, mimba inatoka.
Ah?
Niguse uone kama wewe ni mwanamume kweli. Subutu.
Kwa hiyo hicho ndio kisingizio, si ndio hivyo?
Sio kisingizio, ila ukweli nishakwambia.
Basi sawa. Alafu sio kwa nini una akili mbovu kiasi hiki? Yaani mwanamke hata hujiheshimu. Ah.
Wewe nenda kama unaenda, na nitamwambia mama kwa hiki kitendo ulichokifanya. Na mwaka huu bado.
Bana, tunaenda airport. Lakini baada ya kutufikisha turudishe gari nyumbani. Sawa? Haya.
Bison made it.
Ninafurahi tu. Yaani nilipenda kweli uje hapa.
Shoga.
Hata hivyo mimi nimefurahi umefika kwangu, umepajua, upate hata angalau maji au chakula tufurahi yote kama siku ya leo hivi tulivyofurahi.
Ah bwana.
Unafanya maisha haya.
Maneno yako hayo ndo hayo maneno na mjini ndo hivyo.
Na mimi nimeamini kweli.
Jamani, na nyinyi mwacha. Nimeshanisahau mwenzenu kama nipo mmenitenga kweli. Akasema sijaoga nini? Mama.
Jamani shogangu na wewe.
Sio kwa uzuri huo.
Yaani nakwambia huyu haishiwagi vituko.
Eti.
Shemeji.
Abe shemshem.
Mambo vipi shemeji?
Poa shem.
Za nyumbani?
Salama kabisa.
Eti. Karibu tupo shemeji.
Asante shemeji yangu.
Eti. Eti, habari dada.
Salama kaka.
Kwema?
Ah, kwema kabisa.
Sawa.
Hi baby.
Hai.
Za kazi.
Ah, njema.
Karibu.
Asante. Sasa jamani, mimi niko ndani.
Sawa.
Mbona unacheka?
Yaani sasa hivi ninapokuangalia sikumalizi.
Unimalize kiaje?
Unakumbuka ile siku ile ulipo nikukuta kibandani yule mwanamke?
Ah, bwana ushaanza kunibwata. Sipendi unikumbushe mambo yaliyopita. Sawa?
Nimegusa kwenye hoteli.
Ah, sipendi bwana.
Haya basi tuyaache.
Vipi? Mbona sioni biashara ukifanya na wakati tayari pesa baba alishakupa?
Ni kweli, ila na kuna vitu tu fulani hivi nilikuwa naviweka sawa kwa sababu kuna mambo ambayo bado nilikuwa sijayaandaa. Kwa hiyo kidogo nilikuwa nayafuatilia fuatilia, alafu baadaye ndo nianze. Sio mbaya.
Vitu gani hivi?
Yaani nilikuwa naandaa namna ya kusafirisha mzigo, alafu pia na kufuatilia masuala ya vibali. Mbona umeniuliza mke wangu?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba pesa ulipewa, vitu vyenyewe, yani ulikuwa bado hata hujaandaa chochote?
Hamna, sio hivyo. Nilikuwa nimeshaandaa lakini kuna vingine bado nilikuwa nahitaji kuvikamilisha kamilisha. Mbona umeniuliza hivyo?
Ah, nimekuuliza tu.
Au unahisi kwamba pesa nimeiba? Eh?
Okay, sawa, mimi ngoja nikakuandalia chakula jikoni.
Ndio umeboeka?
Ah, hapana, niko sawa.
Basi sitaki kula.
Basi nikakuletea hata tu juice au maji ya kunywa, sawa? Nikakuletee baba watoto.
Kiongozi. Naitwa Musa. Nipo hapa kwa ajili ya kazi moja. Kazi yenyewe kuna mtu mmoja ananiingilia sana kwenye mipango yangu. Ananivurugia biashara zangu kiasi kwamba mpaka nakosa amani. Kwa hiyo nimefuatilia huyu mtu, napataje amani ya moyo?
Una nguvu wewe?
Nguvu ninayo, lakini ilikuwa nahitaji msaada wako kulingana na wewe ambavyo ulivyo na uwezo wako. Huyu mtu naomba asilione jua la kesho.
Unamaanisha nikaue?
Bosi, kuna milioni 1 kwa ajili ya hii kazi.
Milioni 1. Unaenda kutoa uhai wa mtu milioni 1 na jeshi langu milioni 1.
Okay.
Sijakusoma bado.
Kiongozi,
Una mada nyingine?
Naijua vizuri kazi yako. Unaifanya kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nipo hapa kama mteja. Kama pesa ni ndogo, hebu zungumza. Basi naweka milioni 1.5. Mimi ninachotaka huyu mtu afe kabisa.
Milioni 1.5.
Okay, fine.
Safi sana. Ipo hivi.
Ikoje?
Huyu bwana anaishi mtaa wa Majengo, nyumba namba 70. Kwa hiyo anapendelea sana kwenda kwenye lodge moja hivi inaitwa Upendo.
Loji moja
Yeah, nadhani ni mwenyeji. Kiufupi, ukifika kuanzia saa 2 hadi saa 4 hakosi kwenye muda, kwenye mazingira hayo.
Endelea.
Kwa hiyo basi, wazo langu kubwa na shida yangu kubwa, nisingependa lione jua la kesho. Hujaniuliza naitwa nani?
Wewe unakuwa na haraka. Hivi kwani kukubalia hiyo milioni 1.5 yako ndio mwisho wa mazungumzo?
Fine.
Naomba jibu.
Huyu bwana anaitwa Frankie. Kwa hiyo baada ya kazi tuta clear.
Vijana,
Ndio mkuu.
mbele yetu kuna kazi. Mwanzo wa mazungumzo mmeielewa, si ndivyo?
Ndio mkuu.
Sasa sitaki ngonjera na sitaki mwendo wa chura.
Usijali.
Sungura mnamjua? Sitaki chenga chenga na sitaki akajirudia kama yale. La sivyo nitaandaa vijana wengine na nyie kuwaondosha. Na katika kuwaondosha sitawatoa nje ya geti, bali nitawazikia humu humu. Tumeelewana?
Ndio mkuu.
Haya.
Nadhani tutawasiliana kesho.
Haina shida.
Wifi, umemchemshia yule mchicha wangu kweli?
Nimesahau wifi yangu.
Kanichemshie maana nataka nile ugali leo na mchicha.
Usijali. Ngoja niende.
Si unajua tena.
Naam. Eh bana fresh, mambo vipi? Ah, namshukuru Maulana. Ya, niko nyumbani hapa. Ndio.
Ndugu yangu nina habari njema.
Ndio.
Nilitaka tukutane ili nikukabidhi mzigo wangu, niko tayari kabisa mpaka sasa hivi.
Da, kweli kabisa ndugu yangu.
Ya, pesa iko tayari, nimepambana ndugu yangu, nimefanikisha kuipata.
Ndio.
Kwa hiyo ni vyema zaidi nikukabidhi kama ulivyonikabidhi ndugu yangu. Si unajua tena sisi ni marafiki tunasaidiana.
Ah, ni kweli.
Ya, kwa hiyo ndugu yangu nikushukuru sana ulinisaidia. Naomba nirejeshe hiyo pesa. Sasa sijui tunakutana vipi, lakini mimi nipo hapa maeneo ya kijiwe chetu hapa. Kwa hiyo fanya juu chini ufike ndugu yangu ili nikukabidhi hiyo pesa.
Ah, sasa tufanye hivi.
Ndio.
Basi sawa, dakika 15 nakuwa nimefika hapo. Aya kiongozi. Aya. Dakika 10 mke wangu nitakuwa nimerudi.
Na mbona unaondoka na chakula kiko tayari mezani, wewe unaondoka tu bila kula?
Ah, samahani, ni issue ya ghafla ghafla sana, lakini usijali, niendelee, nitakuja nile baadaye. Sawa. Baadaye. Nafikiri umeniita.
Yeah.
Musa. Mimi nafikiri umeniita, mzigo uko tayari. Na hapa mimi sina muda mwingi wa kukaa.
Mzigo, mimi niendelee na safari zangu.
Bwana Frank, haraka ya nini ndugu yangu? Ni kweli nikupigia simu, pesa iko tayari. Lakini tumekutana mazingira haya, hebu tunywe kwanza. Baada ya kunywa kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu. Frank, mbona haraka sana?
Sawa.
Tunyweni. Maana leo ni siku ya furaha bure.
Nani? Waiter!
Weta!
Leta vitu.
Leta kama tulivyo.
Hebu imba baba.
Furaha ni kulewa na marafiki.
Bison made it.
Owa jamaa, nataka nichimbe dawa. Pita.
Kufanya mazoezi.
Sikuwa nataka nikae.
Hii itasaidia mwili kuweza kukamua taka au kufanya optimal.
Labda
Vumilia, tusikilize, tusogelee na uone kama tunaweza tukasaidiana kwa njia moja ama nyingine kuweza kudumisha, kuboresha na kutibu.
Nini? Sehemu gani? Sehemu gani? Sehemu gani? Hebu niambie kwanza sehemu gani?
Na after all.
Za watu na yeye na yeye kama tukera mtaani.
Shogangu usiniambie. Wewe ndio tulikuwa ushiriki na mkate uchawi. Wewe vipi mwanamke? Mke wako ni shogangu. Shogangu mimi nasikitika sana. Tangu Frank fariki, yani kijiji hakieleweki nini?
Au wewe nawe unampenda.
Wewe ni koma wewe. Tena wewe ndo wale wale miongoni mwa wachawi. Mnafiki mkubwa wewe. Toka nini mimi sipendi mashoga waongo kama wewe, muangalie sura yenyewe yote.
Alafu nikwambie shoga, tunaongea hapa kila na kumpelekea mke wake.
Bubu, shoga yangu. Hapa nendeni huko. Toka hapa. Sasa hivi shoga yangu, yaani mke wake sasa anaishishije yani? Yaani unajua sielewi.
Kwaga anaringa mno. Ngoja akome sasa hivi alivyokondea na sasa.
Nao mwaga mnakaa kimya.
Na hiyo maya kuhusu. Yako mbona amekushinda? Hapo uko naongea na wewe.
Mwangalie no mdomo ulimwamka kama kijusi nyo. Sura yake mbaya kama vile chapati za miembe niambie.
Akataka kukusunta pale na mke wa Frenki pale kwa mwenyekiti, mara tujasema.
Shoga unanyamaza nini unaongea nini?
Kwenda huko.
Unanyamaza shoga. Mimi huyu jamani shoga nitie milioni zangu jamani shoga. Mimi huyu? Wala unanisingizia kia Mungu shoga yangu unanisingizia. Uko uliko ni pengine shoga yangu. Shoga yangu mimi shoga yangu hamna kabisa shoga. Shoga yangu.
Haka nako shida yake kula tu aka. Ndio maana kanamtetea sana.
Wewe kula lazima kuoga yali mamangu kama hujui hilo.
Mume wangu.
Ah, vipi wewe?
Yaani nikwambie. Yaani Laina alizimia hata kabla hajafika kuona mwili wa marehemu mume wake.
Unajua mke wangu, lile pale ilikuwa ni tukio kubwa na mbaya zaidi lilikuwa linamhusu yeye. Kwa kweli, kwa binadamu yoyote sidhani kama anaweza kuhimili na kuvumilia kishindo kama hicho. Lazima itokee. Lakini pia mke wangu, mimi pia iliniuma sana kwa kweli baada ya kusikia taarifa kwamba rafiki yangu kipenzi Frenki kafariki dunia kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Kwa kweli nilifeel vibaya, nilijisikia vibaya sana kwa kweli.
Aise, kwa kweli Laina, yaani yupo kwenye kipindi kigumu sana.
Yaani kweli.
Yaani
Lakini hatuna budi kukubali. Pia Raina mwenyewe anatakiwa akubali. Yameshatokea, maji yameshamwagika, huwezi kuyazoa.
ni kweli, lakini inauma sana.
Kwa kweli huyo binti rafiki yangu anapitia kipindi kigumu sana sasa hivi. Cha msingi tu tuzidi kumtia faraja, Mungu azidi kumsimamia. Yeah.
Anahitaji faraja sana aisee. Kipindi hiki anahitaji faraja sana. Tumwombee tu.
Ni kweli, lakini mke wangu nikwambie, wewe mzuri. Wewe mzuri sana.
Ndugu zangu wanaukuu, nipende kuwashukuru kwa uvumilivu wenu, lakini pia niwashukuru kwa uwepo wenu hapa. Tunafahamu wazi kwamba leo ni siku ya 40 ya mtoto wetu Frank. Kwa hiyo tumeshiriki kwa pamoja, tumeshiriki vyema. Kwa hiyo leo basi ni hitimisho ambalo sasa litatuweka huru, kila mmoja basi aendelee na utaratibu wake. Niwashukuru pia, niwashukuru pia. Tutarudi majumbani ili tukaendelee na shughuli zetu zingine za maendeleo. Sina neno kubwa zaidi tofauti na neno la kuwashukuru. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Nimezika mwanangu Frank, lakini sijajua nini kimesababisha mpaka akapatwa na mauti. Sasa nikuombe, ni mtu pekee unayeweza kunipa walau kwa ufupi, ni kitu gani kimemfanya mwanangu mpaka amefariki?
Mama, nashindwa hata nielezee vipi kifo cha mume wangu, maana tulikuwa ndani tumekaa, ghafla simu akapigiwa, na ile simu ilimlazimu aende. Toka ile siku alivyoondoka hakurudi tena, mpaka alipopatwa na umauti wake. Nasikitika sana baba.
Basi basi, nyamaza, nyamaza, imetosha, imetosha. Tumepoteza, hatuwezi tukamrudisha. Nyamaza, tumepoteza, hatuna namna. Vumilia, tuliumbwa hivyo, hakika tutarudi mavumbini. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Jamani. Najua lakini tu ipo siku mambo yataenda vizuri rafiki yangu. Ndio hivyo.
Hayatoenda vizuri. Furaha sana moyoni mwenu. Mna maisha mazuri, una mume. Sasa basi, ninakutuma we kama ubavu wake, maana mke wa muuaji na yeye ni muuaji. Ipo siku jua litatoka magharibi na kwenda mashariki.
Mume wangu.
Oh, vipi mke wangu?
Safi mambo.
Safi.
Naona umetulia zako mwenyewe.
Yeah. Vipi, sio kawaida yako kinyonge sana.
Unyonge huu mume wangu ni kwa ajili yako. Unyonge huu mume wangu ni kwa sababu yako wewe.
Hebu niambie, kuna shida gani?
Nimetoka zangu huko leo nimekutana na Laina.
Ah, Laina, yeah. Shemeji yangu.
Yeah. Laina aisee kanipa maneno mazito sana. Ni maneno mazito na yanaumiza.
Laina kakwambia nini?
Laina aliniambia kwamba mke wa muuaji naye ni muuaji.
Nadhani unafahamu Laina anapitia kipindi gani sasa? Mimi nadhani ni uchizi aliopata baada ya kuondokewa na mmewe. Kwa hiyo asili lazima atazungumza maneno ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo anamaanisha mimi muuaji. Hivi unafahamu namna gani mimi ambavyo nilikuwa naishi na rafiki yangu Frankie?
Nafahamu.
Ni kiasi gani mimi iliniumiza baada ya kifo cha rafiki yangu Frankie? Sasa inakuwaje mimi niwe muuaji wa Frankie? Rafiki.
Unajua naumia bwana, hayo maneno hayo.
No, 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 mke wangu. Kama nilivyokuambia, mimi mumeo sijawahi kukukosea kitu chochote humu ndani. Sijawahi hata kudhubutu kubeba mkono wangu kukupiga shavu lako. Inakuwaje nikafanya kitu kikubwa kama kile? Hapana mke wangu. Naomba usiwe hivyo. Alafu kitu kingine, Laina, usiwe unamsikiliza sana kwenye kipindi hichi ambacho anapitia asidi. Najua yuko kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo kila neno analolizungumza hebu kuwa nalo makini sana. Sawa mke wangu?
Sawa.
Yeah. Amka, niandalie chakula. Sawa mke wangu? Mke wangu.
Abe.
Kuwa makini na rafiki yako Raina.
Sawa. Haya, ngoja nikuandalie chakula.
Okay. Odi. Odi.
Okay, karibu nani?
Oh, kijana habari yako?
Salama.
Nzuri.
Shida gani?
Naweza kuingia ndani?
Hapo si.
Nahitaji kuonana na mama mwenye nyumba.
Oh, mama mwenye nyumba.
Yeah.
Okay, nimuelezee kwamba una shida gani?
Nahitaji kuonana na mama mwenye nyumba. Sikiliza wewe mwanamke. Usijitoe ufahamu. Nachotaka nikwambie kitu kimoja tu. Achana na maisha yangu. Nipo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Usiforce sisimizi ameze chumvi. Wala usinifanye mimi niwe mtu ambaye sieleweki katika jamii. Achana na maisha yangu. Achana na maisha yangu. Mwanamke mjinga usiyejielewa. Unawezaje, unadhubutu vipi kumwambia mke wangu mimi ni muuaji? Narudia kusema, usifosi dunia isimame kwa ajili yako. Achana na maisha yangu.
Nimesema hivi, moto unakuja. Usizani mimi ni dhaifu. Wala mimi sio mwanamke dhaifu.
Sikiliza mwanamke nikwambie. Usinitishe kwa kitu chochote. Nimeshasema kanga hawezi kuzaa ng'ombe. Achana na maisha yangu. Kama matatizo yawe makubwa zaidi. Okay, sikilizeni niwaambie. Sikilizeni kwa makini, sawa? Mimi nitamuita. Nikishamuita nitamuita nyumbani kwangu. Baada ya hapo nitawatumia text, mkishafika mmalize kila kitu. Kama ni pesa nitaongeza. Ya. Nadhani ile tushapiga kila kitu. Kwa hiyo ni deal mpya, hii ni offer nyingine, ni